Ya, ni aina fulani ya masomo ambayo utahitaji kuirudisha na kuirudisha. Kwa hiyo wakati embe lina hofu nikishuka na maisha yangu yanaishia hapa, lisilojua ni kwamba ndani ya hili embe kuna maisha mengine, kuna mbegu nyingine ambayo, kuna mbegu ambayo imebeba mwembe, imebeba kitu kingine kikubwa.
Biblia ni kwa nini Biblia inatuambia ile sehemu ya tano, huyu ndugu anaitwa Yusufu alihakikisha hajatoka madarakani mpaka 20.
Lakini okay, naomba ni mute baadhi ya watu. Lakini embe linakuwa na hofu kwamba lenyewe kwa nje limekuwa likijitambua kwa ngozi yake, kwa nyama yake, lakini haina ufahamu wa nini kitatokea baada ya mimi kudondoka na kuoza, kwa sababu ufahamu wa kile kilichoko ndani haupo. So hii ipo kwetu sisi. Kwa mfano, wewe Saada, unaposema tunapozaliwa, kwa mfano tunapozaliwa sisi wote tunakuwa hatuna jina, hatujui jina lolote, tupo tu, hatuelewi chochote kinachoendelea, lakini taratibu tutaanza kupewa jina. Huyu anaanza kuitwa Eli, Elibariki. Wataniita mara ya kwanza Elibariki, mimi nawashangaa tu. Mara ya pili, mwezi mzima, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, ndio naanza wakiniita Elibariki naanza kuitikia. Aha. Kwa hiyo naanza kukubali kwamba kumbe mimi ni Elibariki. Tunaanza shida hapo. Baadaye tunaanza taratibu taratibu, naanza Elibariki, yani naanza kujitambua sasa, kumbe mimi ni mtu person kama Elibariki. Taratibu ni, lakini wakati nakuja duniani nilikuwa I am nothing, yani kama ningekuwa naweza kuongea wakati ule, ukiniuliza who are you, ningekujibu I am nothing, kwa sababu sina jina, sina kabila, sijui dini, sijui chochote. I am just nothing. Lakini kadiri tunavyoanza kukua na kupewa majina, unaanza I am, who are you? I am Elibariki. Unajitambulisha kama Elibariki, kama mtu. Sawa. Utaendelea zaidi, wewe ni nani? Mwingine utasema I am a doctor, sijui mimi ni mfanyabiashara, mimi sijui ni mkulima, mimi ni nani? Ukisema mimi ni mkulima, pale hausemi wewe ni nani, pale unasema wewe unafanya nini. Si kama naeleweka? Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kukua, tunaanza kupata layer tofauti tofauti. Sawa, mkulima, mfanyakazi, wengine kutokana na makuzi anapewa, amejibeba bebesha layer nyingine, mi maskini, mi tajiri, mi msomi, mi msomi, mimi sijasoma, mimi Mwafrika, mimi mzungu. Tunaendelea kujipa layer, lakini mwanzoni ulianza kama wewe ambaye huna jina lolote, huna lebo yoyote. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda na unavyojifunza, unaanza kujivalisha mauniform tofauti tofauti. Yaani unaanza kuvaa uniform tofauti tofauti, uniform ya dini, uniform ya kabila, uniform sijui ya kazi unayoifanya, unajiita kama wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima. Yaani unaanza kujipa uniforms tofauti tofauti. Nikawauliza swali katika ule utangulizi, suppose mimi ni mwanafunzi wa Tabora Boys Secondary School, lakini nikifika pale navaa uniform za Azania.
Mtu akikuuliza wewe ni nani, unajitambulishaje?
Mimi nitajitambulisha majina yangu.
Okay. Mtu akikuuliza wewe ni mwanafunzi wa shule gani? Kwa hiyo kuna
Mwanafunzi wa Dhenia.
Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye shule fulani lakini ukawa na utambulisho, yani lebo yako ikawa imebeba utambulisho mwingine. Mfano, mtu amezaliwa au tuchukulie kama una almasi imewekwa kwenye kopo, sawa? Lakini juu yake huku ameweka lebo jiwe shilingi 1,000. Mtu anayekuja kununua pale anakuja kununua, ananunua nini? Anakuja ananunua almasi, anakuja kununua jiwe. Swali langu kwenu, kuna almasi ipo kwenye kopo, nje lebo imeandikwa jiwe, imewekwa pale, inauzwa shilingi 100. Mtu anapokuja pale ananunua kama ananunua almasi au ananunua kama ananunua jiwe? Kwa sababu huyo mtu hajui kama humo ndani kuna almasi.
Atanunua jiwe sababu ni yake.
Kwa hiyo atanunua kitu kwa thamani ya jiwe, lakini ndani kimsingi sio jiwe, ni lile cover tu la nje. Si kama tuko pamoja? Kwa hiyo sisi tunapoendelea kukua na kuanza kujiwekea malebo mengi, inafika mahali sisi tunaamini kwamba ni hizi uniform mbalimbali tulizozivaa. Uniform kama ule uhalisia wako wenyewe wa ile mbegu ambayo ni spirit unapotea, kwa sababu ulianza ukiwa huna jina, ukaanza kupewa majina tofauti tofauti, majina, lebo tofauti tofauti, kabila, ukaanza kujitambulisha kwa kabila lako, kwa dini yako, ukaanza kujitambulisha kwa vitu vingi. Alafu kujitambulisha sio tatizo, ukaamini kwamba wewe ni hivi. Kwa mfano, mimi nikishaamini mimi ni mwili, maanake kitu chochote kinachobandikwa kwenye mwili kinakuwa mimi. Pale shida inaanza. Kwa hiyo hizi ndio uniform tofauti tofauti ambazo sisi tunavalishwa ama tunajivalisha katika makuzi yetu. Ndio maana kuna mtu unamwambia wewe una uwezo wa kufanikiwa kwenye jambo hili, anakuambia mimi sina, na anasema uwezo huo sina kwa sababu anajijua yeye hajasoma na anaamini yeye ni ile elimu yake, yeye ni ile dini, yeye ni kile kitu ambacho kimebandikwa juu yake, lakini sio yeye. Niwape mfano wa mwisho rahisi ambao utatusaidia kuelewa. Wewe ukiwa unaendesha gari, kama una gari kwa mfano au chombo chochote, chukulie tu gari. Ndani ya gari upo wewe unaendesha, unakanyaga mafuta, hilo gari unaenda kuliwekea mafuta, utalifanyia usafi, sawa? Hili linakuwa gari lako. Lakini mtu akikuuliza wewe ni nani, utasema mimi ni gari? Sio, haiwezekani, si ndio? Wewe ni nani? Huwezi kusema mimi ni gari, utasema mimi namiliki hili gari, lakini mimi sio gari. Mtu akija na kisu akakwangua lile gari kwenye bodi, utasema kilichokwanguliwa ni gari au ni bodi ya gari?
Bodi ya gari.
Bodi ya?
Bodi ya gari.
Sasa sisi kama roho tunaishi kwenye huu mwili, na huu mwili ni kama tuchukulie mfano wa mwili na roho, ama wewe na roho maana yake ni wewe. Tuchukulie mfano wa gari na wewe, kwamba roho iko ndani ya hili gari, ndio inayoendesha hili gari. Repair and maintenance. Ukiweka hapa ugali, kesho unageuzwa kuwa kucha, unageuza kuwa nywele. Kuna nguvu iko ndani mwako inayoendesha hili mwili, ambaye ndio wewe kama ulivyo ndani ya gari. Sasa mtu akija kukwambia wewe mjinga, ni kwa nini tunakasirikaga? Mtu akija kwenye gari yako akisema hii gari haina rangi nzuri, hatununi, kwa sababu tunajua kaiambia gari, hajakuambia wewe. Kwa nini mtu akikwambia wewe uko hivi, tunakasirika? Simply ni kwa sababu sisi tunaamini sisi ni huu mwili, na hapo ndo shida inapokuja. Ile nguvu kubwa iliyoko ndani mwetu tunashindwa kuipata au kuitumia kwa sababu tumeamini sisi ni huu mwili na makando kando yake, lakini sisi sio kile kilichoko ndani ya huu mwili ambaye ndio wewe halisi na ndio mimi halisi. Kwa hiyo sasa hivi wakati unanisikiliza, kuna kitu ndani mwako, kuna sehemu ndani mwako ni kama inakutazama wewe ukiwa unanisikiliza mimi. Wakati unanisikiliza, kuna mawazo yanaendelea kichwani mwako, kuna ndani mwako, kuna sehemu ndani mwako ni kama inakutazama unavyowaza. Hata ikitokea umekasirika, unatetemeka hasira hivi, kuna sehemu ndani mwako haikasirikagi hiyo. Hata ikitokea umefurahi, una furaha kubwa, kuna sehemu ndani yako, wala sio sehemu ya hiyo furaha, ni kama inakuobserve wewe ukiwa unafurahi. Unaweza kuwa kwenye stress mpaka unataka kunywa sumu, lakini kuna sehemu ndani mwako inakutazama ukiwa kwenye hiyo stress. Hii ni sehemu ambayo haiguswi na chochote. Na hii sehemu na hapo mahali ndipo wewe ulipo, ndio ile mbegu, ile nguvu ilipo. Kwa hiyo haya mahangaiko yote unayoyaona yapo kwenye hili bode, lakini hayapo kwako wewe. Kwa hiyo pointi yangu ambayo akili yetu nyingi imehamia kwenye hizi uniform tulizovalishwa. Uniform namba moja inayotutesa watu wengi sana ni uniform ya bode. Pale tulipoaminishwa kwamba sisi ni bode, sisi ni hili bode, pale ndio disaster zilipoanza. Kwa sababu tulipoamini kwamba sisi ni huu mwili, kila kitu kinachoambatana na huu mwili tumekibeba. Ndio unapoamini dini, unapoamini kwamba mimi ndio hii shule yangu, mimi ndio hii imani yangu, mimi ndio huu utamaduni wangu, mimi ndio huu muonekano wangu, mimi ni hizi mali zangu, mimi vitu vinaendelea, lea haiwezi kufika mpaka mwisho, mimi ndio cheo changu, mimi ndio umaarufu wangu, lakini unapoteza ile identity yako, ile identity yako halisi. Yaani yule wewe mwenyewe amemezwa na haya ma uniform tofauti tofauti ambayo tumejivisha. Sisemi kwamba mwili ni kitu kibaya, lakini mwili ni chombo tu, kama tunavyosema gari. Gari sio kitu kibaya, lakini ikitokea wewe umeamini kwamba wewe ni hilo gari, Matatizo yanaanzia pale. Mtu akirushia tope tu kwenye gari, unasema mbona unanichafua? Usemi mbona unalichafua gari, kwa sababu umeshajiconnect na lile gari. Yaani tofauti yako na kile kitu kilichoko cha kwako haipo. So najua hii ninavyoisema inaleta mazogo kichwani, yani kuna kama mkorogo unaendelea kichwani. Ukisikia huo mkorogo, that is okay, na inapaswa kuwa hivyo. So homework ambayo nataka kukuachia ni kwamba kila unapokuwa katika shughuli zako, unapokuwa unawaza, jaribu kupay attention. Sio kitu unachoweza kukielewa kwa kutumia akili, ni kitu ambacho utakielewa kwa kupay attention ndani mwako na kuitafuta ile sehemu ambayo hata nikiwa na mastress nawaza hiki nitafanyaje, lakini kuna ka space ndani mwako ambako kako quiet. Kuna sehemu ndani mwako ambayo haihusiani na mahangaiko yako yote. I want you to pay attention kwenye hiyo eneo, na sikuambii linafananaje kwa sababu halina rangi, halina shape, halina. Ukiona umefunika macho ukaimagine hiyo space ina rangi fulani, ujue hapo uko tu kwenye mazingaombwe yako kichwani. It is not like that. Kwa hiyo kadiri unavyopata muda wa utulivu, endelea kujipekua. Kadiri utakavyokuwa unajipekua, utagundua ndani mwako kuna chumba hakiguswi na kitu chochote, hakipataji stresi, hakichekagi wala hakinuni, hakina jina wala hakina kabila, hakikuwahi kuzaliwa na hivyo hivyo hakitakufa, hakijawahi kuja na wala hakitakuja kuondoka. Kinachoondoka na kufa ni huu mwili. So once utakapoanza kutafakari na kuzama kwenye hii space, zile nguvu tunazoziongelea zitafumuka katika namna ambayo huwezi kuelezea. Kuna nguvu kubwa sana tunayo, lakini hatuwezi kuiaccess kwa sababu sisi tumeamini sio ile nguvu. Niliwahi kutoa mfano siku moja, mwewe akikaa na kuku toka akiwa mdogo anaweza akashindwa hata kuruka kwa sababu anaamini yeye ni kuku, hata kama uwezo wa kuruka anao, lakini kwa sababu amekuwa na kuku toka akiwa kifaranga, anaona kazi yetu ni kudonoa donoa. Akimuona mwewe mwingine anayepita juu anasema natamani ningeweza kuruka. Sio kwa sababu ule uwezo wa kuruka anao, lakini haamini kama yeye ni mwewe, na haamini kama ni yeye ni mwewe kwa sababu ameaminishwa yeye ni kuku. Naomba niishie hapa, na kila mtu abaki na tafakari yeye amevaa uniform gani, yaani wewe uniform zako ulizovaa ni zipi ambazo zinakufanya uamini wewe ni hizo uniform na sio wewe. Wewe unaamini ni nani? Kadiri utakapokuwa ukitafakari, itakupeleka kwenye space fulani hivi ambayo hujawahi kuifikia kabla. Na hakuna muujiza. Hivi vitu, nguvu hii tunayoiongelea haiko sijui kilomita 2000 kutoka kwako. Hapana, hii nguvu ni wewe. Lakini kilichotokea hapa ni nini? Tuna ufahamu umefunikwa pap, na siku utakapoweza kuufunua utashangaa vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakukera, vinakuudhi, vinakudisturb, unashangaa kama ni sawasawa na mtu anayetazama mawingu yanayopita, lakini yeye sio sehemu ya yale mawingu. So naomba niishie hapa, na kama kuna swali, kuna discussion, kuna kitu kimevuruga kichwani mwako, ukisikia unavurugikiwa ni sawa sawa kabisa, yani kuvurugikiwa katika masomo kama haya ni sawa, lakini usibaki hapo, endelea kutafakari, endelea kurudisha haya maongezi kichwani mwako, yarudishe, yarudishe, tafuna, rudisha taratibu, utaanza kuona kuna kaupenyo fulani kanatokea, kuna mwanga unaanza kujitokeza. Thank you so much. Nakaribisha discussion. Naomba mtoe mute zote kama kuna swali, kuna point, kuna nini, tumalizie maongezi yetu.
Swali, reaction, otherwise kama hamna swali au neno lolote, basi tuiite siku.
Mwalimu, unanisikia?
Vizuri sana.
Basi ni hivi. Unaweza ukawa labda umelala usiku unaota, lakini katika njozi zako unajiona wewe mwanzo mpaka mwisho, unajiona mpaka kisogoni kwako, unajiona kila eneo, yani kila engo. Sasa swali langu linauliza, je, kinachoona pale inakopo ndio hii nguvu ya ndani au inakuwaje? Na hii nguvu ya ndani kama inaona inakuwa inatoka nje inaona ili umwili au inakuwaje hapo mwalimu? Umenisikia vizuri?
Vizuri sana. Sasa labda niseme kitu kimoja. Wewe unajua umbile lako?
Sijui.
Yani
Hata sura yangu sijui.
Wewe unavyopicha kwenye vioo unavyojiangalia kila siku, huna idea ya sura yako?
Yangu.
Okay. Okay, so naomba niseme vitu viwili. Cha kwanza tuelewe, cha kwanza naomba hapa tuelewe vizuri sana. Source ya huu mwili ni nini? Source ya huu mwili, yaani mkandarasi wa huu mwili ambaye ana monitor kila ramani ya huu mwili, hii nguvu inayo monitor na wewe unavyoweka, ulivyokuwa mdogo unavyoweka makande sijui chipsi ikageuzwa kuwa kucha, nywele. Hii nguvu tunayoiongelea ni nguvu ipi?
Roho.
Ambayo ndio muhimili wa huu mwili, sawa? Na tumewahi kujifunza huko nyuma kwamba hakuna creation kama hakuna creator, sawa? Yaani popote palipo na uumbaji, muumbaji yuko hapo. Kwa hiyo
muumbaji yupo hapo, ya.
Ukiona tunapoongelea hapa simaanishi tu binadamu, namaanisha hata jani. Ukiliona jani linakuwa hai kwa sababu kuna ile nguvu iko ndani ambayo kwa binadamu yule ndio wewe, ile spirit. Kwa hiyo hakuna, nataka kujibu swali la kwanza kwamba spirit hamna isichojua kuhusu wewe, wala hamna isichojua kuhusu nini kitatokea kwako kwa miaka 20 ijayo. Hakuna isichojua. Namba moja. Namba mbili, sasa swala kwenye ndoto hili ni swala jingine. Inawezekana ni ufunuo wa spirit yenyewe, kwa sababu zipo ndoto ambazo ni mawazo yetu tu, lakini zipo ndoto ambazo ni mafunuo, ni spirit ina communicate. Ndio maana kuna wakati kwa wale watu ambao wana utulivu wa ndani, unaweza ukaota ndoto ikakupeleka kwenye mji fulani, ukapata maono, ukaonyeshwa na eneo fulani, na ukaonyeshwa kila kitu kwenye hilo eneo, na ukakuta ni kweli hicho kitu kiko hapo. Na uwezo huu pia hata watu ambao wanajiweka vizuri kiroho ndio mafunuo anayopata. Hata mtu akakwambia kwa ukweli kwamba siku fulani ulikuwa sehemu fulani, ulivaa nguo fulani, na ikawa exactly. Unafikiri huu uwezo ni uwezo gani? Ni uwezo ambao upo kwa binadamu yoyote yule ambaye hatajigandisha kwenye hili ganda na akaweza kuexperience ile nguvu ya ndani. Kwa hiyo so what I want to say to you ni kwamba uwezo wa nguvu tulio nayo ndani mwetu hauna ukomo wa kujua wewe Kama hii nguvu inajua maungo yako ya ndani ambayo binadamu yoyote hawezi kujua, sembuse hii ya nje. Sasa lakini kuna wakati ndoto zingine ni mawazo yetu tu ambayo yanaunganisha sura zetu tunazozijua kupitia kwenye vioo, picha inakutengenezea image. I don't want kwenda kwenye direction hiyo, lakini nachotaka kusema ni kwamba hii nguvu iliyoko ndani mwetu ina uwezo huo, lakini siwezi kukuambia siku ulipoota ndoto hiyo ilikuwa ni fikra za kawaida ama ni nguvu hii ya ndani. That one I cannot tell.
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
Okay. Okay. Nani ambaye okay. So concept ya uniform tunazozivaa ambazo haziendani na shule tunayosoma inaeleweka? Godfrey, uko na sisi? Naona kama unasinzia.
Sisinzii. Hapana, hapana, nasikiliza mwalimu.
Okay. Concept, tuna dakika chache tu. Concept ya uniform. Nilitoa mfano wa mwanafunzi yupo kwenye shule fulani, lakini anavaa uniform ambazo hazihusiani na ile shule. Unaiwekaje katika maisha yetu ya kila siku kwa jinsi ya maongezi tuliyokuwa nayo?
Hiyo mwalimu ni kitu.
Mwalimu, ni kazi kweli kweli,
Sisi
ni kazi kweli kweli, ndio uniform tulizovaa.
kwa mfano Sada, wewe baadhi ya uniform unazovaa ni zipi? Ambazo
Baada ya uniform tunazo
mfano wa uniform ambazo tunajivalisha.
Uniform tunazoishi ndio hizo, mimi gari yangu, mimi nini, mimi nini. Hizo uniform ni nyingi sana, inabidi tuzivue moja baada ya nyingine.
Naomba hapa nieleweke kitu kimoja muhimu sana. Sisemi kuwa na mali ni tatizo, sisemi kuwa na magari ni tatizo, sisemi, umenielewa? Hivi vyote ni vifaa vyetu tunavitumia kwa ajili ya kuendesha maisha, lakini shida, tatizo ni sisi kuamini ni hivyo vitu.
Ndio, ndio vile vitu.
Ukiongelea magari, ukiongelea mali, ukiongelea umaarufu, ukiongelea nini, vyote ni attachment za body.
Sawa sawa,
Once you believe, once unapoamini kwamba wewe ni body, kila kinachoambatana na body, kwa maana ya mawazo, kwa maana ya mali, vyeo, nguo, sura, muonekano, sijui title, sijui chochote kinachoambatana na body, wewe utaamini ni wewe, as long as you believe wewe ni body.
ndio.
Lakini if you know kwamba body ni sehemu tu ya mimi, ni kifaa changu tu, lakini mimi ni kitu kingine, then body utaichukulia kama tool tu, kifaa chako tu, lakini wewe sio body. Kama ambavyo tumesema, kama tunavyolichukulia gari, gari ni kifaa changu tu cha shughuli zangu za kufanya, kwenda kubebea mizigo, kufanya hivi, lakini mimi sio gari. Unfortunately, kwenye mwili wengi tunaamini, na hii ni misconception kubwa duniani na inaendelea tumaliza. Wengi tunaamini kwamba mimi ni hii body. Kwa hiyo chochote kinachoambatana na hii body kinakuwa attached na wewe. Kwa hiyo ile nguvu, kama yule mwewe, ile nguvu ambayo uko nayo huwezi kuiaccess kwa sababu inakuwa limited na mipaka uliyoiwekea ya utambulisho wa hii body. Na hapa ndipo tunapopata confusion ya hii identity. Kwa hiyo tumejivisha uniform mbalimbali. Mimi natakiwa yani kwa mfano the true identity yako ni I am. I am nothing.
Ukishaanza kuweka I am Elibariki, I am entrepreneur, I am nini, ukaanza kujitambulisha na vile vya attachment, kujitambulisha kiufahamu, sio kujitambulisha katika majina. Of course kibinadamu lazima tu communicate, lazima nijitambulishe mimi jina langu ni fulani, lakini kuna tofauti ya kujitambulisha kama jina na kuna tofauti ya utambulisho kama identity yako. Sasa mimi the true identity yangu ni I am. Full stop. Hizi attachment zote tumefundishwa tukiwa hapa duniani. I am Elibariki, ukakubali I am Elibariki. Ukaanza kufundishwa wewe ni Mnyiramba, ukakubali mimi ni Mnyiramba. Ukaanza kufundishwa wewe umesoma, mimi msomi. Ukaanza kufundishwa wewe si ni researcher. Yaani unaanza kujiattach na malebo na mauniform tofauti tofauti yanayowekwa kwenye huu mwili, and ile true identity yako inapotea. So you believe wewe ni kuku, wakati in a real sense wewe ni mwewe. Kwa ukibelieve kama wewe ni kuku wakati wewe ni mwewe, utabehave kama kuku. Ule umwewe wako haukusaidii chochote, unabaki tu jina, lakini you don't believe so. Na identity yetu imepotezwa na haya mauniform mbalimbali tu. Kwa hiyo kuna mtu aliwahi kuambiwa kwamba wewe huwezi kuongea mbele za watu, wewe huna uwezo huo, akalipachika pap li uniform jingine. Kwa hiyo akitaka kufanya kitu kinachohusia kuongea mbele za watu, anaamini mi siwezi kwa sababu nilishaambiwa na nikaamini. Ili zogo naomba liendelee kwenye vichwa vyenu katika tafakari. Utakapokuwa unajisikiliza wewe mwenyewe, endelea kulirudisha. Kuna namna ambalo litakuletea mlango ambao hujawahi kuuona hata siku moja. Tekla, una chochote cha kusema wakati tunamalizia?
Sina.
Okay. Zumba,
Muda umekwisha mwalimu.
imekwisha. Okay, good. So,
Umeuliza muda, umeuliza mapema.
Muda umekwisha, ila yako mengi ya kuzungumza mwalimu.
Wewe
okay.
sema wewe, acha kusema mambo.
Mimi nilikuwa nafikiri nyinyi mna mambo. Basi acha mimi niendelee kidogo mwalimu. Niulize swali.
Uliza.
Mwalimu, kuna mbinu moja ulitufundisha ya mtindo wa kuuliza maswali wakati wa kutengeneza ndani yako.
Ehe, naona sasa.
Wakati wa kutengeneza ndani yako.
Nakusikia.
Sasa huu mtindo huwezi ukatumika hapa katika kufuta hizi uniform.
Mtindo unaweza ukatafuta namna yoyote ya labda nitumie neno moja ambalo katika dakika 5 hizi, katika vitu vigumu, na hii sio approach ninayopenda kuifundisha. Ni kazi ngumu sana kuvua uniform zote katika utu uzima wako ulizowahi kuvalishwa.
Yaani
Kweli.
Naomba unisikilize vizuri.
Ni kweli.
Lakini ni kazi rahisi sana ukijua wewe ni nani.
Ni kweli.
Ukishajua tu wewe ni nani, automatically mauniform yote yaliyobandikwa kwako yanapuruchika. Do you understand?
Nashukuru. Nimekuunderstand mwalimu.
Kwa hiyo kuna approach mbili. Kuna mtu anayekuambia ingia ndani, endelea kupekua, safisha vitu vyote ulivyowahi kuviamini. Utaweza vichache, lakini kuna maelfu ya mauniform umevaa. Lakini namna rahisi ni ukishajijua mimi ni nani, kila kitu ulichovalishwa kwako ambacho sio wewe kinapoteza thamani yote. Nikupe mfano wa rahisi, labda mtanielewa.
Kabisa. Kabisa.
Mfano, wewe mtaani wanakuita Kubwa Jinga, sawa? Linakuuma hilo jina. Wengine wanakuita Zoba, Linakuuma hilo jina, sijui una majina zaidi ya 300 mfano, sawa? Kila wakikuita linakukera, unanyanyua jiwe, unataka kupigana, unakasirika, unakasirika, sawa?
Mm.
Ni ngumu kwenda kufuta mtaani kutangaza, jamani, kuanzia leo mimi sio kubwa jinga, na kuweka sheria za kuwafukuza watu, sijui utaweza kwa sababu sawa.
Mm.
Lakini siku utakapo realize ndani mwako kwamba mimi ni roho, mimi nina uwezo uliovuka viwango na ukaamini. Maanake kuna kujua kwenye akili, lakini kuna kuamini.
Kuamini.
Ukishaamini hivyo, hata ukipita hapo mtaani wataita majina yote 700, wewe uko kawaida, yaani umeshayapuru yote, umeshayadondosha chini prr. Lakini umeyadondosha kirahisi kwa sababu gani? Umegundua wewe ni nani. Utani wote mtu anaokutania huwa unakuwa na nguvu kama ukiuamini. Siku utakapopoteza nguvu za kuuamini, unakufa automatically. Ndio maana the best way kutoa hayo mauniform yote ni kujijua, who are you, wewe ni nani. Ukishaelewa sio kichwani, kwa kuexperience.
Ndio.
Na tunakuelewa vipi? Endelea kujipekua ndani mwako. Nimewapa mfano rahisi sana. Ukiwa na mastress, sijui una mandoto, sijui una manini, sijui unakutwa na majini yanakutokea, sijui unaota mavitu gani usiku unakimbizwa, utagundua kuna sehemu ndani mwako huwa haikimbizwagi hiyo. Hiyo sehemu imetulia siku zote, haijawahi kupata vurugu yoyote. Weka attention yako,
Jamani, iko wapi hiyo sehemu?
weka attention yako kwenye hiyo space. Kadiri utakavyokuwa unaweka attention kwenye hiyo space, itaanza kugrow, itaanza kugrow. Kadiri itakavyokuwa inatanuka, au kama mwanga ambao unatanuka, giza lina disappear. Kwa mfano, ukisema kichwa changu kina mawazo sana, anayesema hivyo ni nani? Anza kujiuliza hayo maswali. Ukisema akili yangu, wewe mwenye akili ni nani? Ukisema mawazo yangu, wewe unayemiliki hayo mawazo unaoyajua yako ndani, wewe ni nani? Tumbo langu, mgongo wangu, shida zangu, changamoto zangu, yani who are you? Kadiri utakavyoendelea kujitafakari, utagundua, utaenda, utarudi, utarudi, kuna space utaigundua, kuna mahali ambako ndio vision ya kila kitu inaanzia hapa. Dakika moja hii Zoom inakatika, naomba tuishie hapa. Naomba hili zogo liendelee kichwani mwenu kadiri litakavyokuwa linakudisturb ndani. Ni kama mama ambaye anataka kujifungua. Najua unapotaka ufahamu unapotaka kuingia kichwani mwako ni kama kuna maumivu, ni kama kuna kero, kuna vurugu zinaendelea kichwani mwako. It is okay. Hakuna mama aliyemtoa mtoto nje katika njia laini, kuna pain fulani, lakini endelea kupush